Naam, na sasa tuangazie Hadubini habari kwa kina, ambapo nukuu zinaonyesha kuwa kumekuwa na wimbi kubwa la ukiukwaji wa kanuni za usalama na afya mahali pa kazi katika maeneo mbalimbali nchini na kusababisha baadhi ya wafanyakazi kupata athari za kiafya ikiwemo magonjwa ya kudumu. Hivi karibuni Hadubini ilielekeza kamera yake katika moja ya mitaa maarufu jijini Dar es Salaam na kushuhudia baadhi ya wakina mama wanaofanya kazi za usafi wa mazingira wakitekeleza majukumu yao katika mazingira hatarishi bila ya kuwa na kinga maalum. Ungana na waandishi wetu wa habari kwa kina Hadubini kupata undani wa taarifa hii.
Moja ya barabara zinazong'arisha mandhari ya jiji la Dar es Salaam. Kwa mbali nikamwona mama huyu wa makamu katika harakati za usafi wa mazingira. Hofu kubwa hapa ni namna mama huyu anavyofanya kazi hii katika mazingira yanayotoa kila ishara ya kuhatarisha maisha yake.
Hamna usalama wowote, sababu kama hivi sina vifaa, sina koni hapa katikati, natumia tu kumwomba Mungu tu.
Na mnapo labda kule kwa waajiri wenu, mnapopendekeza wawasaidie kuwapa vifaa inakuwaje?
Baadhi wanatekeleza na wengine hawatekelezi.
Mita chache kutoka alipo mama huyu, nashuhudia kundi la wakina mama wengine wakisafisha barabara pasipo kutumia vikinga mwili. Kulikoni?
Tunahitaji watupatie sare na pia na vitu vya kujikinga na vumbi ili tusiweze kupata madhara kutokana na hii vumbi ambayo tunafanya usafi hapo.
Hii kazi inafaa maziwa, tupate kiatu, tupate kofia, tupate gloves. Umenielewa? Ndio kama hivyo mapikipiki, wendawazimu, lakini kwa nchi ya hali ya nchi ni ngumu, inabidi tufanye kazi.
Kwa kweli kazi hii, maana mwanzoni nilikuwa nilikaa tu sina kazi yoyote, lakini tangu naanza kazi hii kwa kweli Mungu ananisaidia. Huwa siumbi hata na familia yangu. Naenda vizuri tu.
Hali hii inawagusa hata wananchi wa kawaida, huku wakionyesha kusikitishwa kwao na hali hiyo inayoathiri afya za wakina mama hao.
Hiyo wanaolewa kwa sababu hawakingwi, wanaolewa hawakingwi kitaaluma.
Hairidhishi kwa sababu anaweka madude yake pale, mwingine madereva daladala anakuja anachomekea mabodaboda. Ina maana hata yeye mwenyewe katika uhai wake anaweza akatoweka muda sio ambao hajatarajia yeye mwenyewe. Ila kwa ushauri yani wa serikali, naomba waboreshe mazingira, kwamba waboreshe vifaa maalum vya kusafisha na vya kuwalinda, kama ambao kwenye majengo makubwa wanaosafisha vioo wale, kuna nani zile zinakuja wanashuka mpaka chini na wajulikane. Lakini hapa mimi kama mimi naweza nikapita simuone, maana kuna wengine wanaendesha magari wana maglasi.
Ufanyaji kazi wa aina hizi na nyinginezo pasipo kuzingatia kanuni za afya na usalama mahali pa kazi ukanifanya nimtafute daktari bingwa kutaka kujua madhara yatokanayo na kazi za aina hii.
Shughuli kama hizo za ufagiaji wa barabarani, ujenzi, ina athari katika maeneo mbalimbali katika mwili wa binadamu, kuanzia kwenye mapafu, ngozi, masikio, macho, pamoja na ajali nyingine ambazo watu wanaweza kuzipata wanapokuwa makazini kama kuumia vile na kadhalika. Sasa tukiangalia mapafu kwa mfano, wale mafundi, tukianzia mfano mafundi wa ujenzi, ile simenti ambayo wanakuwa wakiibeba pamoja na mavumbi mbalimbali yanayotokana na shughuli za ujenzi, kama hawatumii vifaa maalum vya kuzuia lile vumbi kuingia kwenye mapafu, zile punje ndogo ndogo zinazotoka kwenye simenti zinaweza kusababisha maradhi ya kudumu katika vifua vyao. Tukichukulia mfano kwenye upande wa mapafu pia, hata hawa tunaoona barabarani, wanaofagia mabarabarani, zile vumbi, moshi kutoka kwenye magari, vyote hivyo vinasababisha magonjwa ya kudumu kwenye njia ya katika mfumo wa hewa kwa ujumla, Na hii hupelekea watu kupata mfano matatizo kama kikohozi cha muda mrefu, kushindwa kupumua vizuri, ambayo kitaalamu tunaita COPD. Na hii kwa namna moja au nyingine kwenye mitaani watu hufikiria labda ni TB. Watu wengi wanafikiri ukifagia barabara utaishia kupata TB peke yake, lakini wakati mwingine unaweza kupata magonjwa kama hayo kwa kiasi kikubwa sana.
Dr. Aquilina Kayumba ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi.
Sekta ya watu wanaosafisha mazingira, wanaosafisha barabarani, na bahati mbaya zaidi ni mama zetu walio wengi, wakina bibi, mama watu wazima, ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu kampuni zinazowasajili wasafishaji barabara wao sio waajiri wao. Kwa hiyo unakuta kampuni inayofanya usafi inatenda kazi ile labda kwa watu, afu wale watu wanatafutana, wanapeana vile vibarua. Kwa hiyo ukienda kwenye kampuni ya mazingira utakuta kuna ofisi na magari utayakuta, na wale staff wa pale utawakagua, utawapima afya zao na kila kitu, lakini aghalabu kuwapate wale wanaofagia kule barabarani. Kwa hiyo kuwapata kwake ni ngumu sana.
Kwa mujibu wa sehemu ya 95 ya sheria ya afya na usalama sehemu ya kazi ya mwaka 2003, inamtaka mwajiri kutoa maelezo, mafunzo na usimamizi kadri inavyohitajika kuhakikisha afya na usalama wa wafanyakazi wake.
Sema occupier anatakiwa amlinde mfanyakazi kwa kila njia anayoona ndani ya uwezo wake kuhakikisha mfanyakazi anakuwa salama. Kwa hilo liko wazi katika sheria ambayo sisi tunaisimamia, na kama wasimamizi wa sheria tuna namna ambavyo tunafuatilizia utekelezaji wa sheria hiyo. Tunafuatilizia kwa kufanya kaguzi. Kaguzi zetu sisi ni za kushtukiza. Mwajiri hataarifiwi, ila tuna ratiba. Baada ya watu kusajili, tunakuwa nao katika database yetu. Kwa hiyo tunapanga ratiba za kuwatembelea na kuwakagua. Na tunapoenda kufanya kaguzi, tunaenda kuhakiki mambo mengi ambayo yote kwa ujumla wake yanahakiki afya na usalama wa mfanyakazi.
Kati ya mwaka 2014 2015, Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA imewachukulia hatua waajiri 46 waliokiuka taratibu na sheria, ambapo baadhi yao tayari wamefikishwa mahakamani.